لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد. Mheshimiwa Mashehe wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa mabalozi, Mheshimiwa mashehe na Sheikh Abdallah Ndauga na kikundi chake, Hayati Ulama, mashekhe wote na Waislamu wote mliohudhuria, al-akhu al-fadil wal-habibu al-ghali khatibuna al-yawm Sheikh Abdul Latif min al-Maghrib, akhuna Sheikh Nasir Busba, balozi, ingawa sijamuona, lakini balozi wa Morocco, balozi wa Uturuki na mabalozi wengine ambao labda wamekaa mbali, lakini waheshimiwa wabunge mliopo hapa, meya na mamea wa wilaya mbalimbali mliohudhuria hapa, viongozi mbalimbali wa serikali, wa vyama mbalimbali na viongozi wa dini, wa taasisi mbalimbali, Waislamu wote mlioalikwa na ambao hamkualikwa, msikiti unajialika wenyewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli siku ya leo tunaweza tukaijalia kuwa ni siku ya furaha, kwa kuwa ndiyo siku ambayo kama alivyozungumza khatibu tumeweza kufanyika ufunguzi mdogo na kufanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hakika ufunguzi huu ni ufunguzi wa kutoa ruhusa tu ya watu kuswali fi ghudhuni ayami Ramadhan, siku hizi za mwezi wa Ramadhani Waislamu tupate kuswali na kufunga tukiwa tuko humu na kupata baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanapatikana humu. Lakini ni ufunguzi wa muda, ni ufunguzi wa muda, iftitahul muakkad. Kwa sababu gani? Kwa sababu mpango wa mbele ni mwenyewe mfalme kuja kuufungua msikiti huu. Kwanza tumshukuru Jalalatul Malik Muhammad Asadis ambaye alipewa maombi kama mnavyojua Watanzania wote na Mheshimiwa Rais hayati John Magufuli ili awajengee Waislamu wake wa Tanzania msikiti, na akakubali ombi lile na ukajengwa msikiti huu katika hali hii mnayoiona. Tumshukuru sana na tumpongeze sana, amefanya jambo kubwa sana na ametuletea neema kubwa sana ya kitu kama hiki cha kuwa na msikiti wa aina hii. Ni wajibu wetu sisi kama Waislamu tushukuru na tupeleke pongezi zetu kwake na tumuombee dua kutokana na kazi kubwa aliyoifanya kujenga msikiti wa thamani kama huu. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amnusuru. Jambo alilolifanya ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo limeshuhudiwa na sisi Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo ni ufunguzi mdogo ambao wa matayarisho ya ufunguzi mkubwa ambao wenyewe anataka kwa kuadhimisha msikiti huu na kwa kuutukuza anataka aje ufungue mwenyewe. Kwa hiyo msije mkaona labda kuna tofauti aina yoyote, hakuna tofauti, ufunguzi ni ule ule, lakini huu ni wa kutoa idhini ya watu kufanya ibada na nini katika kipindi hiki chote, baada ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kumwomba mfalme afungue msikiti huu Waislamu waweze kufanya ibada kipindi hiki, ndio ukapatikana ruhusa hii ya kufungua msikiti huu. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamuombea vile vile Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuingilia kati katika mambo kama hayo ya kuweza kupata nafasi sasa Ya kufunguliwa msikiti kama ilivyokuwa. Na tuwashukuru wote waliosimamia jambo hili. Tushukuru balozi, tushukuru viongozi mbalimbali na wamekuja katika kipindi hiki vile vile wasomaji na ambao watasaidiana na watu walioko hapa katika mambo ya sala ya tarawehe na kusoma na kila kitu. Wamekuja wasomi wawili, Wamekuja mashekhe wawili ambao watakuwa wanasaidiana kusalisha tarawehe kama ilivyo msikiti wa Mtoro kuna watu wanasalisha, msikiti wetu wa Arusha kuna Wamasri pale wanaswalisha, wanafanyaje. Na sisi hapa pia kuna wasomi wameletwa. Nilipigiwa simu kutoka Morocco kwamba tunawaleta, nakubali jambo hilo, nikasema walete. Kwa hiyo wameletwa, wako hapa, wataendelea kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo maelezo yetu ya leo sio marefu, tutazungumza sana juu ya asli na maelezo mengi yenye kufungamana na msikiti huu, kipindi cha ufunguzi mkubwa, kipindi kile cha ufunguzi mkubwa. Kipindi hiki tunaeleza tu kudokoa dokoa kwamba tumefungua leo. Anaweza akapata mtu swali, kwa nini? Ni kwa sababu tupate kwanza baraka ya mwezi wa Ramadhani, lakini vile vile tuweze kuswali katika mwezi wa Ramadhani na tuweze kupata Ijumaa katika mwezi wa Ramadhani na tuweze kupata faida mbalimbali katika mwezi wa Ramadhani. Ufunguzi wa matayarisho, kwa sababu msikiti una baadhi ya mambo mengine hajakamilika, yanahitaji ya kitaalamu. Kama unavyoona mafeni haya yana upungufu, kuna mambo mengine mengi ambayo yanahitajika yote yaje yakae vizuri, hata mfalme akija asije akauliza maswali. Hayo yote ni matayarisho kwa ajili ya huo ufunguzi mkubwa. Insha Allah Taala ni juu yetu sisi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri kama hizi zije kwa wingi na atubariki katika mambo yetu, na mwezi wetu wa Ramadhani huu tuweze kumaliza kwa uzuri na kwa baraka na kwa fanaka, na Mwenyezi Mungu amjalie Mheshimiwa Mfalme Muhammad wa sita kwa ujenzi wake mkubwa aliofanya huu, na vile vile tuiombee serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa kwa sasa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, waziri mkuu pamoja na makamo pamoja na mawaziri wote wengine tunao humu ndani, wamekuja kutunga mkono leo katika ufunguzi. Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kuweza kusimamia taifa hili la Watanzania na waweze kusimama barabara katika mambo ambayo yana maslaha na Watanzania wakiwemo Waislamu. Na jambo hili wao wanalifahamu, na lao ingelikuwa leo sio siku ambayo ina mambo mengi, basi labda wangekuwa na wao wangekuja kama waumini kuja kuswali. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mzee Mkali namuona pia yupo, nimemuona yupo mzee Mkali vile vile amekuja kutunga mkono. Hii ndio namna yake. Na mudiri wa Markaz al-Islami vile vile yupo, na Hayat Kibari ulama Sheikh Abdallah Dauga, Sheikh Abdallah Bawazir na wenzao wengine wote wako, na wengine walisema watasali kwingine lakini watawahi hapa kama wakina Kundecha wakina nani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mashirikiano haya. Tuendelee kushirikiana Waislamu, tuendelee kushirikiana katika kila jambo. Huu msikiti ndio tumeupata, ni neema kwetu sisi.